Tumepitia katika darsa zilizopita hadithi hapa, imesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihtajjatil jannatu wan naru, moto na pepo baada ya kuumbwa vilifanya mjadala, kila kimoja kikawasilisha hoja yake. Faqalat naru, moto ukasema, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, mimi kwangu nitaletewa wale majabari wababe wenye kibri, watu wanaotambatamba huko duniani, wale ndo wanakufikia kwangu. Waqalat aljanna, na pepo nayo ikasema, sawa, ukishachukua watu wenye kujulikana wakubwa wakubwa, majababira, ina maana watakaobakia watakuwa ni dhuafau nasi wa masakinuhum. Kwa hiyo pepo ikasema, fiya dhuafau nasi wa masakinuhum, mimi kwangu basi wataobakia wale watu madhaifu madhaifu, maana wenye kujiweza wote, wenye mambo yao, wenye maisha, wenye pesa, watawala nani, wenye nguvu, ndo unachukua wewe. Sasa ukishachukua hao, ina maana watakaobaki watakuja kwangu ni dhuafau nasi, watu dhaifu dhaifu, wa masakinuhum, na masikini wao. Matajiri wote hawamjui Mola wao, masikini tu wataobaki, hawana la kufanya, hawana jinsi, ndo wataobaki kwenye taa, watakuja kwangu. Faqada Allahu bainahuma, Allah akaamua au akahukumu baina ya moto na pepo. Hukumu ya Allah ikawa, innaki naru adhabi, hakika wewe moto ni adhabu yangu, nimekuumba adhabu. Uadhibu biki man ashau, nitamuadhibu kwa kupitia wewe nitakayetaka kumwadhibu katika viumbe wangu wako watakaostahiki adhabu, ndo nimekuandaa wewe uwe ni mahala pa adhabu. Wa innakil jannatu rahmati, na wewe pepo ni rehema yangu, wako waja wangu wanastahiki kurehemewa, na mahala muwafaka pa kuwarehemu ni kwa kupitia wewe janna. Arhamu biki man ashau, ninamrehemu kupitia wewe janna ninaitaka kumrehemu. Walikilaikuma alayya miluha, na nyote wawili, weye jahannam na weye janna, ni jukumu langu kukujazieni mpaka mkatosheka. Hiyo likilaikuma alayya miluha, kila mmoja wenu ni jukumu langu kumjazia mpaka akatosheka. Yani sio kama wao walivyofikiria, sio kama viumbe vilivyofikiria kwamba watu maarufu wakubwa muhimu wenye kipato wataenda kwenye moto, watakaobakia dhaifu vifyefye hivi wataenda kwenye janna. Hapana, sio hivyo alivyowaambia, walikilaikuma alayya miluha, kwa kila mmoja kati yenu ni jukumu langu kumjazia. Kote watakwenda watu wa design zote, wako watu viongozi, matajiri, wasomi, wenye nguvu. Vitu hivyo, neema hizo hazija wasababisha kudanganyika wakamwasi Mola wao. Watu wa kheri tu, matajiri, wasomi, viongozi, maaskari, wapiganaji, wametumia neema walizopewa kwenye taa na wanaenda peponi. Na wako kama hao ambao hawakutumia vizuri neema hizo kwenye taa, wamezitumia kwenye maasia, ndo watakaoenda motoni. Na hawa dhaifu nao vile vile wanyonge, wako maskini jeuri, wataishi na shida duniani alafu wanaenda motoni, kwa sababu fakiri lakini hakuwa mwenye shukurani wala hakuwa mwenye subira, kaasi, ataenda motoni. Duniani kalajiwe na huko anaenda kulajiwe. Yani duniani kaishi maisha magumu na huko anaenda kuishi maisha magumu. Kinachomata hapa ni taa na maasia. Kamtii Mola wake, kama alikuwa tajiri, mfalme, msomi, nani, kama kamtambua Mola wake akaishi maisha ya taa, anaenda peponi, anastahiki rehema ya Allah.
Lakini awe fakiri, dhalili, dhaifu, mnyonge, kadhulumiwa, halafu pia akawa kafiri, ataenda motoni. Kwa hiyo ndo maana Allah akajaja akaambia walikilaikuma alayya mil'uha wa hiya mutaraqibatun mutatali'atun, moto wa jahannam unafatilia, unaangalia, liman yamurru alaiha, kila mtu anayepita kwenye eneo la karibu na moto, moto unaangalia watu wake, moto unawajua, utakuwa unachukua huyu wangu, huyu wangu. Kanat mirsada hiya mutaraqibatun, moto unafatilia, wa mutatali'atun, unaangalia, liman yamurru alaiha, kila mtu anayepita kwenye eneo la moto, minal kufari walfujari, katika wale makafiri na watu waliofanya makosa ya kumwasi Allah. Litaltaqitahum ilaiha, utawaangusha kuingia kwenye huo moto wa jahannam. Sisi tunaambiwa kuna bridge linaitwa Sirat. Tukitoka mauqifu alqiyama tunaweza tukaambiwa haya, nendeni peponi. Njia kuna bridge, kuna daraja la Sirat. Hilo daraja yani hapo chini ndo mnavuka kwenye eneo la jahannam. Sasa jahannam ikikujua wewe wake hapo huvuki, yani hapo ndo unachukuliwa, huyu wa hapa pap, simply unaingia sehemu yako husika. Litaghina, kwa watu walioishi nje ya utaratibu wa dini ya Allah. Tumepita katika Suratu Naziat, fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya almawa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Itgha'u ni kwamba umewekewa utaratibu, fata utaratibu huu. Itgha ni kuukataa, kukengeuka. Inna dina inda Allahi alislam, mwenendo sahihi wa maisha unaotambulika mbele ya Allah ni Uislamu. Faman yabtaghi ghaira alislami dinan, mtu yoyote atakayeishi si kwa mwenendo wa Kiislamu, falan yuqbala minhu, atakayoyafanya kwenye mwenendo huo aliojichagulia hayakubaliwi, hayana value za kulipwa akhira. Yani wewe ishi kijamaa, ishi kibepari, ishi Kikristo, ishi kipagani, ishi kivyovyote vile, hukutaka kuishi Kiislamu, unayoyafanya yote yanakuwa useless, hayana vigezo vya kukubaliwa mbele ya Allah. Allah kaweka utaratibu, ndio hiyo dini. Dini anayoikubali ni kiumbe wake kujisalimisha kwake, ndo alislamu. Faman yabtaghi ghaira alislami dinan, basi mtu yoyote atakayeishi kwenye ardhi hii kwa utaratibu usiokuwa wa Kiislamu, falan yuqbala minhu, mambo yake atakayoyafanya hayakubaliwi. Kwani kama uongozi, mitume wote walikuwa viongozi. Kama ni uaskari, mitume walikuwa wanao maaskari na wamepigana vita. Lakini hawa ni majeshi, wamekaa katika dini, wamepigana kwa ajili ya Allah, wamefanya wenye mali utajiri wao wameutumia katika njia za kheri, njia za Allah. Hawa wanao uchumi na hawa makafiri wanao uchumi, hawa wametumia na hawa wametumia. Kitendo cha infaq ndo kile kile, lakini huyu kafanya infaq fi sabilillah, huyu fi sabili taghut. Sasa fa amma man tagha, ama mtu yoyote anaishi kwenye ardhi hii nje ya utaratibu wa dini aliyoiridhia Allah, wa athara alhayata dunya, akapendezewa zaidi na maisha ya dunia, fa innal jahima hiya almawa, ataishi vizuri tu duniani, lakini akiondoka duniani moto wa jahim ndio kituo chake cha kufikia, na jahannam au jahimu inamjua, itamchukua tu, huyu wangu. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama mtu yoyote atakayekuwa duniani anaogopa siku ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake, Uoga wake ukamfanya achukue tahadhari, akajipanga, akafanya yanayofaa, akaacha yasiyofaa. Wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake isifanye mambo ya matamanio. Kajitahidi, watu wanaasi, yeye akaacha maasi kwa kumwogopa Allah. Watu wamestarehe na yeye uwezo wa kustarehe anao, kajinyima starehe kwa sababu kajua ni haramu, nitamkosea Allah. Watu wakafanya, yeye akaacha kwa sababu ya kumwogopa Allah. Naha nafsa, kaikataza nafsi yake anil hawa, isifuate matamanio. Fa innal jannata hiya almawa, mtu atakaishi hivi janna itakuwa ndiyo mafikio yake. Kwa hiyo ni mujarradi wa taa na maasiya, kutii, kufuata utaratibu au kuuacha utaratibu. Taratibu za maisha duniani ziko nyingi, Allah anayoiridhia ni moja tu, ni Uislamu. Kwa hiyo Jahannam inavizia, inafuatilia watu wake. Litaghina, kwa wale watu wanaoishi nje ya utaratibu wa dini. Maaba, hiyo Jahannam itakuwa ndio kituo chao cha kufikia. Yani hiyo Jahannam marji'un wa ma'wa, itakuwa ndiyo marejeo yao na ndiyo kituo chao cha kufikia. Mawa ni final au destination station. Kama msafiri unakwenda, kuna vituo vingi unapita, lakini kituo chako cha mwisho cha kufikia itakuwa ni Jahannam. Hapa duniani una mengi unafanya, ukishamaliza muda wa duniani unaondoka, utapitia kituo cha barzakhi. Barzakhi pana mambo yake, pana mahitaji yake, na yanatafutwa hapa duniani. We hukuyatengeneza mafikio yako ya barzakhi. Umejenga makasri mengi duniani ya bei mbaya, kaburi lako umesahau kulitayarisha, na una hakika utaenda kaburini. Kaburi hukuliandaa. Kuna siku ya kutoka hapo kaburini, kuna usumbufu wa maukifu. Mahitaji yanayohitajika maukifu yanatengenezwa hapa duniani tulipo. We umepuuza yote, kwa ukifika pale una shida zako hazina mtatuzi, watu hawasaidiani siku hiyo. Kwa hiyo lolote utakalolikuta kwenye mbele ya safari, haya ni matayarisho umeyatayarisha wewe mwenyewe. Lakini baada ya yote, kituo cha mwisho utakachofikia kwenye makazi yako ya milele ni kwenye moto wa Jahannam au Jahim. Hiya, yani hiyo Jahannam inayovizia, inayochunguza, inayofuatilia, marji'un wa ma'wa. Jahannam ndiyo marejeo na ndiyo kituo cha mwisho cha kufikia, wa manzil, na ndiyo makazi, litughati almujrimin, kwa watu walioishi nje ya utaratibu wa dini. Na kwa maana hiyo, kwa sababu hawakufuata utaratibu wa dini, walioyafanya yalikuwa ni jarima, makosa. Wameishi kimakosa, ila analolifanya ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu haliko kwenye utaratibu wa dini. Dini imeelekeza hivi, yeye hakutaka ule utaratibu wa dini, kafanya vingine, kafanya kwa mujibu wa methodi ya watu fulani, kafanya Kimarekani, Kirusi, Kikristo, Kiyahudi, kivipi. Kwenye maisha yake yeye kakopu na wale aliyoona wamefanikiwa. Watu wa dini kawaona wakorofi, hawajafanikiwa. Kwa hiyo hakufata lolote katika mambo ya dini. Mafikio yake itakuwa ni kwenye moto wa Jahannam. Na wakishaingia kwenye moto wa Jahannam, labithina fiha ahqaba, watakwenda kukaa katika maisha hayo constantly permanent maisha. Ahqaba ni jamu ya neno hukuba, ni jamu ya neno hukuba. Hukbun ni kipindi fulani cha zama ambayo inakuwa ni miaka 80. Miaka 10 tunaita decade, miaka 100 tunaita century, ndio eh? Kwa hiyo kwa Kiarabu ikifika miaka 80 hiyo ndio inaitwa hukuba moja. Sasa ahqaba imetajwa hivyo tena kwa nakira, yani wewe maisha hukuba na hukuba zinaenda, wewe umo umo motoni, hamna kutoka. Ndio maana yake maisha hiyo. Labithina fiha ahqaba, watakwenda kukaa huko hukuba na hukuba na hukuba na hukuba, zinapishana tu hukuba, yeye hatoki.
Afadhali jela unapewa miaka, hata ukiambiwa miaka 200 wanajua hutimizi miaka 200 ya kuishi. Ni sawa sawa na kusema tutakufunga humo mpaka ufe, lakini utatoka kwa kufa. Huko hakuna kufa. Kwa hiyo wewe unahesabu hukuba tu, hukuba tu, lakini maisha yako ni kwenye moto wa Jahannam. Labithina fiha ahqaba, wataishi humo kwenye moto wa Jahannam hukba na hukba, yani makithina finnari, wataishi katika moto duhuran mutatabiatan, dahari na dahari na dahari zinazofuatana. La nihayata laha, muda wa kukaa kwenye maisha hayo hauna ukomo. Wakiingia motoni hawapewi siku ya kutoka, maisha yenyewe ya kudumu yatakuwa ndo huko. Qala al-Qurtubi, Bwana Qurtubi amesema kwenye aya hii, labithina fiha ahqaba, yani maana yake makithina finnari, wataishi katika maisha ya motoni, madamatil ahqabu, kwa muda ambao hukuba zitakuwa zinaendelea kuhesabiwa. Miaka inakatika, miaka inahesabiwa, yeye yumo humo, hapewi deadline ya kwamba utakaa humu miaka mingapi. Yani aduhuru ni dahari kwa dahari, vipindi virefu vya muda vitakuwa vinajikariri, vinajirudia. Wa hiya la tanqati'u, mrudio huu haukatiki, ni endless life, maisha yasiyo mwisho. Kullama madha hukbun jaa hukbun, kila ikipita hukuba moja anaanza hukuba nyingine. Ukimaliza mwaka anaanza mwaka mwingine, mpaka inatimia hukuba, na hukuba ikitimia anaanza hukuba nyingine. Lianna ahqaba al-akhira, kwa sababu hukuba za akhira la nihayata laha, hazina ukomo, hupewi tarehe ya kutoka. Siku utakayohukumiwa kuingia humo, yani hapo ndo umefika. Sasa ni ujinga kuzubaa na kitu kinachoondoka, kitu cha muda, dunia, halafu ukanunua adhabu ambayo haina mwisho ya akhera. Ni mtu kutokujitambua na ile kujipa moyo, tunadanganyana, haya mambo ya dini si kweli, uongo, mpaka aje aone ndo asema Mola wangu nirejeshe, nikarekebishe nilivyoviacha. Qala Ar-Rabi' wa Qatada, wasomi wawili hawa wamesema, Ar-Rabi' na Qatada, kwenye aya hii wamesema hadhihi al-ahqabu, hukuba hizi za akhira, lan qidaa laha wala inqitaa, hazina ukomo wala hazisitishwi, kwamba sasa hivi basi, zinaendelea tu maisha. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawa walioingizwa motoni, maisha yao ya humu motoni hawatoonja chengine. La yadhuquna fiha, adhauqu ni kuonja, ukahisi ladha yake. La yadhuquna fiha, hawatoonja humo motoni bardan, baridi, wala sharaba, wala hamna kinywaji, kwamba kwa sababu ya joto basi wapeni maji kidogo ya kunywa. Hamna maji ya kunywa, hamna baridi wala hamna maji ya kunywa. Maisha yenyewe ndo hivyo hivyo tu. Yani maana yake la yadhuquna fi jahannama, hawataonja katika moto wa jahannam barudatan, baridi, tukhafifu anhum harra nari, baridi ambayo itawapunguzia kidogo ukali wa moto. Hakuna hicho kitu motoni, kwamba watapewa kipindi cha baridi cha kuwapunguzia ule ukali wa moto. Wala sharaba, wala kwa sababu wako motoni joto jingi, watahisi kiu, hawapewi maji. La sharaba, hakuna kinywaji. Yusakinu atashuhum fiha, kinywaji ambacho kitapoza kiu zao huko. Watapata kiu, watasalitishiwa kiu mpaka watamani kunywa maji. Maji watakayopewa ni ya moto mno, kuliko hata huo moto wenyewe. Yani yale maji kabla hayajayanywa anahisi athari yake usoni, lakini kwa sababu ya ukali wa kiu alionayo atajilazimisha anywe hivyo hivyo maji ya moto. Sasa si maji ambayo yatakata kiu yake, hayo maji pia ni sehemu ya adhabu, na lengo ni kuadhibiwa, kwa sababu ndicho alichojichagulia mwenyewe. Huyu anatakiwa aadhibiwe. Innaki naru adhabi, wewe moto ni adhabu yangu. Uadhibu biki man ashau, nitamuadhibu kupitia wewe nitakayetaka kumwadhibu. Kwa hiyo maisha yenyewe ni maisha ya adhabu. Kinachotakiwa kwa anayeingia humo aadhibiwe. Kwa hiyo hakuna nafuu inayompunguzia adhabu. Illa hamiman wa ghassaka, kama ni maji atakunywa maji yaliyochemka mno, ndio yanaitwa hamim, boiled water. Hamiman ni maji yaliyochemshwa yakachemka. Wa ghassaka, na usaha, usaha ule ambao unatoka katika viwiliwili vinavyoungua vya watu wa motoni. Utagidwa, anayetaka maji atakunywa. Hamna chakula kizuri wala kinywaji kizuri. Laisa lahum taamun illa min dari' wala taamun illa min ghislin. Illa hamiman wa ghassaka, yani hawaonji humo baridi wala kinywaji. Illa ma'an harran baligha alghaya, isipokuwa kama watataka maji watapewa maji ya moto yaliyofikia upeo wa juu wa umoto wake. Ma'an harran, maji ya moto mno, baligha alghayati fil harara, yamefikia kiwango cha juu cha umoto wake, ndo watakayokunywa. Wa ghasaqan, watakunywa na usaha, yani sadidan, huu ni usaha, yasilu min juludi ahli nari, unaochuruzika kutoka kwenye ngozi za watu walioadhibiwa motoni. Ukitaka maji unaambiwa kunywa hiyo, ndo maji yako. Na hii mtu aliitayarisha mwenyewe, ndio ile kila anachoambiwa anasema si kweli, tunazinguana, tunatishana, na nikenda akarudi, anajiona mjanja yeye kwa sababu kasoma Urusi. Siku akifika ndo ataona uhalisia wenyewe, ataomba arudi, lakini hakuna kurudishwa tena. Jazaan wifaqa, haya yatakuwa ni malipo yanayowafikiana na walichotenda. Jazaan, haya ni malipo wifaqa, yanawafikiana na amali zao walizotenda. Kama walichokopesha ndicho wanacholipwa. Ile jeuri walioikopesha ndo wanaonyeshwa matokeo yake. Yani aqabahumullahu, Allah amewalipiza, kawalipa. Walikopesha wanalipwa. Aqabahumullahu bidhalika, Allah amewalipa malipo kama hayo. Jazaan muwafiqan liamalihim, haya ni malipo yanayowafikiana na practice walioifanya katika dunia yao. Asayia, ambayo walipractice vibaya. Waliambiwa, enyi watu muogopeni Mola wenu, wengine wakasema hakuna Mungu kabisa. Sasa wewe umekuja mwenyewe hapa, au huyu babako na mamako ndo waliokuumba? Naona wakakataa kila kitu. Kwa hiyo watakayoyakuta huko ni malipo muwafaka kwa mujibu wa amali zao. Hichi ndo walichokopesha na hayo ndiyo watakayolipwa. Kwa leo inshallah tutaishia kwenye aya hiyo, jazaan wifaqa. Haya ni malipo yanayowafikiana na walichotenda duniani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Inna yawmal fasli, hakika ya siku ya hukumu, kana miqata, ni siku iliyowekewa wakati maalum.
Na aliyeweka huo wakati ndo anajua lini, saa ngapi. Ukifika kitatokea tu. Yauma yunfakhu fi suri, ni siku litakapopulizwa baragumu. Fataatuna afwaja, nyote mtatujia makundi kwa makundi. We umeumbwa ukaletwa hapa, ukapita step mbalimbali, mtoto, kijana, mtu mzima, mwingine kafika uzeeni, mwingine hakufika kaondoka. Aliyekuleta hapa unarudi kwake. Hapa umeambiwa ni mahala pa kutenda, mbele utakwenda kulipwa unachotenda hapa. Sasa wewe hapa unatenda kitu mbaya na huko unaenda. Kwa hiyo iko siku ya malipo, ina wakati maalum, itafika tu. Litaghina, kwa wale ambao waliishi nje ya utaratibu, ndio Yauma yunfakhu fi suri, siku litapopulizwa baragumu. Fataatuna afwaja, na nyinyi mtatujia makundi kwa makundi, kwa mujibu wa makabila yenu, mataifa yenu, location zenu. Wafutihati samau, wakati wa tukio hilo zitafunguliwa mbingu. Fakanat abwaba, ziwe kama zina milango. Wasuyiratil jibalu, itaendeshwa na milima. Fakanat saraba, itakuwa ni kama vivuli vya mlima, vinaakisi sura ya mlima, lakini sio mlima halisi, ushakuwa si mlima tena. Inna jahannama kanat mirsada, hakika ya moto wa jahannam huko uliko, uko katika position ambayo unavizia, unaona material zake, mali zake. Litaghina, kwa wale wanaoishi duniani hapa nje ya utaratibu wa Muumba. Maaba, jahannamu itakuwa ndio mafikio yao. Safari yao yote hii ndefu, kituo cha mwisho ni kwenye moto wa jahannam. Labithina fiha ahqaba, wakishaingia humo ndo wamefika, watakaa milele na milele. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawataonja huko motoni baridi wala aina yoyote ya kinywaji kizuri chenye manufaa na tija, hakuna, ila isipokuwa kinywaji chao hamiman wa ghassaka, ni maji yaliyochemka sana na usaha. Jazaan wifaqa, haya ndo malipo muwafaka kwa mujibu wa walichotenda kwenye dunia yao. Maana sasa mtu unasikia akachukua tenda ya kuharibu watoto wa kiume, tena ndugu zake. Maana tukichukulia uraia ndo taifa letu, ni ndugu zetu. Sasa kuna mtu hapa anafanya uharibifu kama huo, kisha waharibu 10, 20, 100, halafu labda nasikia kuna pesa funds wanapata. Yani mtoto wa kiume anamuharibu binadamu huyu, na kazaliwa kwao Muislamu, halafu useme atagemee kheri gani akirudi, na maisha yake ndo haya. Jazaan wifaqa, atakachokikuta huko ni malipo yanayowafikiana na kazi yake, amali yake aliyoifanya duniani. Tunaishia kwenye aya nambari 26, 27 tutakuja kuendelea kwenye darsa ifuatayo insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif.
Wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.